Nairobi oye! Leo wale ambao walikuwa na tashwishi watajua kuna tsunami. Nilisema tsunami itakuja, imeanza leo kuelekea tarehe 8 8 8 ni 8 mara 3. Namba yetu katika kura ni 8 na itapigwa tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hivyo ni 8 mara 3. Ukienda kule kwa kituo ya kupiga kura, sema nataka namba 8. Hiyo ni namba ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo ni namba ya bahati. Kura inapigwa tarehe 8 mwezi wa 8 na Raila ni namba 8. Lakini ikifika tarehe 9 itakuwa tarehe 9 mwezi wa 8 Raila namba 1. Hiyo inaonyesha tumechukua ile lane ya nje, lane ya nje, the eighth lane. Lakini kwenye kufika kwenye mwisho tutakuwa number 1. Sawa sawa. Sasa siku ya leo nataka tu kutoa shukrani kwa Wakenya wote kutoka pembe zote za Kenya. Tumeungana na Wakenya kwenye mkoa wa Magharibi, mkoa wa Nyanza, Bonde la Ufa, Nairobi, mkoa wa Katikati, Mashariki, Mashariki Kaskazini na Pwani. Na wote wamesema Raila na Kalonzo tosha. Natoa shukrani kwenu Wakenya kwa ile heshima ambayo mmetupatia sisi na kuonyesha ya kwamba nyinyi mko tayari kwa mabadiliko. Nataka kutoa shukrani kwa vijana wa Kenya, the youth of Kenya who have led this revolution. This is a youth revolution for change in our country. And the change will come on the 8th, Tuesday next week. Wakenya wamelia kila mahali, gharama maisha imepanda, unga, unga revolution, unga, unga. Wakenya wamelia juu ya mambo ya ukosefu ya ajira, hakuna kazi kwa vijana, ufisadi umezidi Kenya yetu. Leo tukikutana hapa Uhuru Park kule Tanga, Tanga mjini kule Tanzania, Rais Magufuli na Rais Museveni wanazindua ujenzi ya bomba ya mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka bandari ya Tanga Tanzania. Hiyo ni urefu ya kilomita 1450, 1450 kilometers. Lakini kutoka Hoima mpaka Mombasa ni kilomita 950 peke yake. Ile wa Tanzania ni mrefu ya kilomita 500 zaidi. Lakini Museveni amesema hawezi kupitisha Kenya kwa sababu ya ufisadi. Hiyo mradi Hiyo mradi itagharimu dola bilioni 3.5, $3.5 billion. Hiyo ni shilingi bilioni 350. Na kazi ambayo itatokea pale ni 43,005. Permanent itakuwa 15,000, na wengi watakuwa ni Watanzania. Wakenya wamepitwa kwa sababu ya ufisadi. Hata reli Watanzania wanajenga sasa SGR kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam kupitia Dodoma kuingia Tabora kuelekea Mwanza, alipita mpaka Bujumbura na ende mpaka Kampala. Hii yenu itakuwa hapa hapa Naivasha kwa sababu ya ufisadi. Kenya haitaendelea mbele kama hawa wakora ambao waliingia pale wakisema ni dijitali wamebaki hapo. Hawa vijana wameonyesha kwamba ni maadui wa Kenya, Uhuru na Ruto. Kwa hivyo mpaka watoke nane nane. Tukiongea hapa yale ambayo yameibwa tangu Uhuru mpaka tangu Jubilee waingie kwa serikali ni shilingi bilioni 350, pesa ya raia ambayo wameiba. Ufisadi imeenea, na mimi nitachukua ile kifagio ya ufisadi kwa Magufuli, tafagia naye ufisadi hapa Kenya. Hao wote ni wafisadi, tutapeleka nyumbani. Ukabila umeenea Kenya. Natoa shukrani kwa vijana wa Kenya kwa kujiepusha na siasa ya ukabila. Mara hii mtaona kama kura itatoka pembe zote ya Kenya. Hapa mkoa ya katikati hapa hapa vijana wengi wamejitokeza wakasema Central for Raila. Wamesema milioni 1 kura watanipigia kutoka kwa Central hapa. Kwa hivyo tuko pamoja na mko tayari. Sisi tumesema kama wananasa, tukishika tutavuka. Siku ya Jumanne alfajiri ni sisi kuvuka mto Jordan, kutoka mto Jordan kuingia pande ile Canaan, sio? Saa 12 tutaanza safari, sio? Saa 2 tutakuwa tumefika ng'ambo ile ya Jordan. Saa 6 tuko Jericho. Usiku wa manane tumefika Jerusalem. Mko tayari? Wangapi wako tayari? Na sawa. Na sawa. Na sawa. Na sawa. Wacha nilete James Orengo.
You are supposed to acknowledge Mbeki.
Kwa kwanza tuko hapa na aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Afrika Kusini, South Africa, Mheshimiwa Thabo Mbeki yuko hapa. Amekuja kushuhudia uchaguzi. Sasa naambia nyinyi leo hii ni mtako wa mwisho hapa. Jumamosi wiki ijayo nitafanya karamu kwenu kule katika Ikulu.
Ninyi nyote mmealikwa kuja Ikulu kwa karamu, sawa sawa. Usigope, usiogope, usitishe na Jubilee kutoroka kwenda nyumbani. Bakini hapa hapa, manake Uhuru kazi yake inakwisha siku ya Jumanne. Jumatano Uhuru atakuwa raia, amri yake yote itakuwa haifanyi kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi. Sawa sawa. James Aggrey Orengo atakuja hapa kueleza nyinyi kinagaubaga yale ujanja na yale dhuluma ambayo Jubilee inafanya wakati huu, kujaribu kuiba kura na kuzuia sisi, lakini msiwe na wasiwasi, awafanye nini au nini, tutawashinda wapende wasipende.